Za utotoni. Hiyo ndio objective yetu. Kutumia lugha tu ya Kiswahili ni kutokomeza mimba za utotoni. Sasa katika upande wa activities, kama unavyofahamu, kwanza kwenye objective yetu kutokomeza mimba za utotoni, mimba za utotoni imekuwa ni changamoto kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Hii ni kwa sababu ya kuna baadhi ya viashiria vingi, mila, desturi zetu za zamani zimekuwa ziki implement sana mimba za utotoni. Sio zote, kuna baadhi ya mila na desturi zimekuwa zinashabikia mambo haya. Kwa hiyo tukaona sisi kama Group A imetugusa kwamba ili tuweze kushughulika nayo ili kuweza kupunguza au kutokomeza kabisa. Kwa hiyo hiyo ni objective yetu namba moja. Lakini katika upande wa activities, je, katika project yetu sisi tunafanyaje activities zetu ili kuhakikisha kwamba tunashughulika na hali hiyo? Cha kwanza, project hii kwa tumeifanya, kuna zaidi ya watoto 250 vifo vimeweza kupungua kutokana na kuweza kuvipata katika umri mdogo. Kwa sababu kikawaida wanasema kitaalamu ni kwamba mtoto kama bado mdogo hajafikia umri wa kuweza kuzaa, njia yake si hajawa kubwa kama sasa mtu mzima. Kwa hiyo vifo vimepungua kulingana na project hii baada ya Gongo tumeweza kufanya. Tunaingia kwenye indicator.
Viashiria.
Viashiria. Katika viashiria ambavyo vinatuonyesha kwamba hii kazi tumeweza kuifanya, kuna muhtasari wa hiyo project yetu ambao tumeweza kuifanya. Kuna muhtasari tumeweza kuandaa, tunao muhtasari kwa ajili ya hiyo project ambayo inaonyesha nini tumeweza kufanya. Lakini kuna orodha ya washiriki ambao tuliokuwa nao wameshiriki katika project hiyo. Kwa mfano watu kama watendaji, watu upande wa polisi,
Dawati la jinsia.
dawati la jinsia,